Mwenza wa urais wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema chama hicho kimedhamiria kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza wanapata huduma ya maji safi na salama. Dr. Nchimbi aliyesema hayo leo Ijumaa Agosti 29 katika mkutano wake wa kwanza wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya CCM Ngudu Kwimba.
Tumedhamiria kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama, kwamba katika miaka hii mitano kila katika Wanakwimba 100 Wanakwimba 90 wapate maji safi na salama. Asilimia 90 ya watu wa Kwimba wapate maji safi na salama. Na nyie mnajua tabia ya CCM inatekeleza ahadi zake. Ahadi nyingi ambazo tumezitekeleza na nimezieleza leo, hatukusema asilimia nilizotaja, tumevuka kiwango cha tulichosema. Kwa hiyo nikisema asilimia 90, asije mtu kutuuliza tukifika asilimia 95, kwa sababu ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi.
Mgombea huyo mwenza wa CCM pia alisema katika ilani mpya ya uchaguzi, kilio cha wananchi wa Kwimba kutaka barabara za lami kimesikika.
Jambo zuri ambalo Mama Samia aliagiza mwaka jana, alituma vikosi vya wana CCM watafiti wapite nchi nzima waulize wananchi wanapenda nini, ili tuingize kwenye ilani. Wanakwimba walisema tunataka barabara za lami, tunataka barabara tena. Wakasema nyie CCM mkituma barabara nyingi za lami mtatawala mpaka milele. Ndio maana mmeona mpaka sasa, ndio maana mmeona kwa miaka iliyopita zimejengwa kilomita 6, lakini sasa tumezidisha zaidi ya mara 30 kwamba tunataka kilomita 120 za lami wilaya ya Kwimba. Lakini vile vile tutaboresha barabara za changarawe, tutaboresha na kuboresha barabara za changarawe. Katika hotuba ya rais ya jana mlimsikia ameongelea kitu kinaitwa siku 100 za kwanza. Siku 100 za kwanza. Amesema katika siku 100 za kwanza baada ya kuchaguliwa, mambo atakayoyafanya sitayataja yote na yataja machache. La kwanza amesema bima ya afya kwa wote itaanzishwa, lakini itaanza na makundi yafuatayo: kina mama wajawazito, kina mama wajawazito na watoto, walemavu na wazee. Kina mama wajawazito na watoto, watu wenye ulemavu na wazee. Hili ndio kundi la kwanza litakaoanza kunufaika na bima ya afya kwa wote, kwa sababu makundi niliyoyataja ndiyo yanayoumizwa zaidi na tiba kutopatikana kwa wakati na kwa bei nafuu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bima ya afya ndiyo itakayokuwa mkombozi wa watu wa Tanzania wote, tukianza na makundi niliyoyataja. La pili, amesema katika siku 100 za kwanza ajira mpya 5,000 zitapatikana ndani ya siku 100 za kwanza. Lakini la tatu, amesema katika siku 100 za kwanza utaratibu wa kuzuia marehemu, mwili wa marehemu usichukuliwe hospitalini kwa sababu haujalipiwa utafutwa.